Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Mange Kimambi baada ya kuisikia ndoto ya Zari akiwa mtoto amekuja akatia neno lake kwenye moja ya video hiyo. Kumbuke Zari the Boss Lady ameweza kufanya mahojiano na BBC na walimuuliza baadhi ya maswali kuhusu maisha yake kiujumla, na moja kati ya swali ilikuwa, je, ndoto yako ya utoto ilikuwa ni ipi? Na Zari the Boss Lady alidai ya kwamba alitamani sana kuolewa na mwanaume tajiri. Alitamani sana, alizania atakuja kuolewa na mwanaume tajiri, lakini alikuja kugundua kumbe sio rahisi kama anavyozania yeye. Aligundua kabisa kumbe sio rahisi kwa kile ambacho alikuwa anafikiria kwenye akili yake yeye. Aligundua ni jambo gumu sana kumpata huyo mwanaume tajiri na mpaka kupenda yeye mwenyewe. Lakini baada ya maswali hayo, Mange Kimambi naye pia ameweza kuposti video hiyo na kuja kuandika moja ya caption akisema kwamba ndoto ya Zari akiwa mdogo mmeisikia jamani? Ndoto hii ya Zari the Boss Lady akiwa mdogo mmeisikia jamani? Mimi siku zote nimewaambia umri umeenda. Haya, na hii ni kamera ya Tecno. Ambiwa, unajua Mange Kimambi akiwa anakuwa anasingiziwa sana kwamba huwa anamuedit Zari the Boss Lady na kumzeesha. Ameuliza swali lake, je, ndoto ya Zari the Boss Lady imeisikia? Je, na hii ni kamera ya Tecno? Kama mashabiki zake ambavyo walikuwa wanadai ya kwamba wanampiga picha na simu ya Tecno anatoka amezeeka sijui nini na nini na mambo mengi walizungumza. Lakini Mange Kimambi anawauliza, je, na hii ni kamera ya Tecno? Moja ya swali ambalo ameweza kuliuliza Mange Kimambi baada tu ya video ile ambayo nafikiria tushakwisha kuitazama hapo chini kwenye content hapo chini, Zari the Boss Lady akieleza umma kwamba ndoto yake ya awali, ndoto yake akiwa mtoto alifikiria kabisa siku moja atakuja kuolewa na tajiri fulani hivi, mtu mwenye pesa zake, aishi maisha safi, aishi maisha mazuri. Lakini alikuja kugundua sio rahisi kama anavyofikiria yeye, sio rahisi kama anavyodhania yeye, ni swala gumu sana. Kwa hiyo ikambidi apambane tu ili awe na maisha safi. Lakini huyu hapa akaja katika maoni yake akasema kwamba si ni ndoto nzuri tu jamani, kwani shida nini? Mbona kwani hata umri huo ni namba, miaka 45 sio kitoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui nani anamtengenezeaga wigi lake, maana hapo mbele na ni kasheshe kwa superstar wake yeye so wakuwa hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Zari anafanya biashara gani? Mimi sijaona hata siku moja. Mimi sijaona hata siku moja akitolea tangazo kuwa anafanya biashara hii. Au mimi ndo nimepaniki tu jamani? Zari is a boss lady bwana. Watu wengi hawajui issue zake. Nafikiria hivyo. Hawajawahi kumfuatilia anafanya mishemishe gani. Unajua biashara sio mpaka uwe na duka tu. Biashara sio mpaka uwe pale Kariakoo labda unauza viatu au unauza vitenge, unauza vitambaa, unauza nini, sio unauza sukari, unauza nini. Hapana. Biashara hata wenye mashule na wao pia ni wanafanya biashara. Yaani wewe ukifungua shule na anayefungua duka pale Kariakoo, wote mnafanya biashara kwa sababu kuna pesa ambayo inaingia. Kwa hiyo Zari the Boss Lady, ukiachana na mambo yote anayoyafanya, hata kufanya tangazo la mtu pia ni biashara. Yaani unanifuata mimi nikufanyie tangazo ni biashara, lazima tukubaliane kwanza alafu nilipe nifanye tangazo lako, unaona? Lakini Zari the Boss Lady, ukiachana na hayo mambo yote, sijui matangazo nini na nini, Zari the Boss Lady ana chuo anachokimiliki pia, hiyo ni biashara. Kwa hiyo mtu akikwambia ni mfanyabiashara, na yeye mweke kwenye kundi la wale ambao unawafahamu kwamba wanafanya biashara, labda unaona wanaenda Kariakoo, labda kama kina Fred Vunjabei tuseme hivyo, kama Diamond Platnumz ni mfanyabiashara na yeye pia afu ni msanii kwa sababu ana redio inamuingizia pesa, mziki unamuingizia pesa, ni biashara. Yani zote kwa ujumla hizo ni biashara. Kwa hiyo wewe unauliza Zari the Boss Lady ana biashara gani, ndio jibu lako ni hili hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba najiulizaga maswali, hivi ni kwa nini alimwachaga mume wake Ivani jamani? Lakini yupo sawa, yupo sawa, si mpaka aliolewa na Ivani? Yupo sawa, naona alitimiza ndoto yake mpaka akaolewa na Ivani. Lakini yani shavu la Zari, ila yeye aliandika Sari, lakini hapa nahisi alimaanisha Zari. Yani shavu la Zari limelegea kama goti la bibi kizee. Shavu la Sari, lakini alikuwa anamaanisha Zari the Boss Lady kwamba limelegea kama tako la bibi kizee. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali wa Zari the Boss Lady baada naye ya kutia neno lake baada tu ya kuifahamu ndoto ya Zari akiwa mdogo.